Tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2021, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokutana na ujumbe wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo na Mitaji, yani UN Capital Development Fund, UNCDF kwa kifupi, walikutana pale Ikulu ya Dar es Salaam. Aliridhia na kuelekeza kutumika kwa hati fungani katika ngazi za serikali za mitaa na taasisi nchini kama njia mbadala ya kibunifu ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hii ndiyo sasa njia ya kwenda. Kwa nataka nitumie nafasi hii kwanza kabisa kutoa shukrani na pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono haya makubwa kwa taifa letu. Lakini niwapongeze sana Wanatanga kwa kuwa namba moja kuanzisha na kutumia utaratibu wa hati fungani katika ngazi ya taasisi na hususan mamlaka ya maji ya Tanga. Hongereni sana, lakini pia kwa nafasi hii hongera sana Mheshimiwa Waziri wa Maji na timu yako yote. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, uamuzi huo wa serikali unatokana na ukweli kwamba mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 una mahitaji makubwa sana ya rasilimali fedha ukilinganisha na ukomo wa vyanzo ambavyo vimezoeleka kwa ajili ya kupata fedha za maendeleo kama nilivyoeleza. Lakini pia uwekezaji katika kuendeleza miundombinu ya huduma ya maji unahitaji rasilimali fedha nyingi kumaliza kero ya upatikanaji wa maji safi na salama. Hati fungani hii itasaidia kuongeza kiasi cha maji yanayozalishwa, tumeambiwa hapa, kutoka lita za ujazo milioni 42 mpaka milioni 60. Lakini pia kuongeza upatikanaji wa maji katika jiji la Tanga kutoka asilimia 96 hadi asilimia 100 itakapofika mwezi Juni mwaka 2025, mwaka kesho. Lakini pia itawezesha kuongeza mtandao wa maji katika mji wa Muheza na Pangani kutoka asilimia 70 mpaka asilimia 95 kufikia Juni 2025. Lakini pia mradi huu utanufaisha wananchi 458,365 walioko katika jiji la Tanga, lakini pia Pangani na Muheza, na wananchi wapatao 74,124 katika wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo nimefurahi kuona utekelezaji umeanza, maana kabla ya kufika hapa ukumbini nimepata fursa ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huu kwenye eneo la mtambo wa kusafisha na kutibu maji kule Mowe, kata ya Kiomoni. Nawapongeza sana Tanga UWASA kwa kuweza kuanza utekelezaji wa sehemu ya mradi huu kwa fedha za mkopo wa shilingi bilioni 7.6 kutoka benki yetu ya TIB kupitia mpango ambao unaitwa kwa Kidigo Investment Facility Financing Output Based Aid. Hati fungani ambayo tunazindua leo, napenda iwe chachu na motisha kwa taasisi na halmashauri nyingine Kutumia njia hii kupata fedha za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ninaielekeza Ofisi ya Msajili wa Hazina kama msimamizi wa taasisi na mashirika ya umma nchini, lakini pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kama msimamizi wa halmashauri, muhakikishe taasisi, mashirika na baadhi ya halmashauri yanatumia dirisha hili la Hatifungani kuharakisha utekelezaji wa miradi na kutoa nafasi kwa serikali sasa kujikita kwenye maeneo mengine ya kipaumbele ambako hakuna uwezeshaji wa namna hii. Nidhamu ya fedha na usimamizi thabiti ndio utakaowezesha kurejesha kwa wakati fedha za wawekezaji wa hatifungani hii. Na niseme wazi, serikali haitavumilia uzembe wa aina yoyote utakaoonekana kukwamisha jitihada hizi za Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi. Imeandikwa historia, imeandikwa historia Tanzania, hati fungani ya kijani ya miundombinu ya maji Tanga.